Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, dharau za namna hii zimeshawahi kutokea kwa klabu nyingi sana zikidhihaki Young Africans, hasa katika mazingira kama haya. Yani ni klabu nyingi sana. Nitakukumbusha kwamba Young Africans usije ukaikatia tamaa hata kidogo, hata sekunde, unavokuwa una mpango mkakati wa kwenda kucheza nayo. Kuna klabu nyingi sana za kimataifa ambazo ziliwahi kubeza, lakini zilichokutana nacho ziliaibika vibaya mno. Kuna timu imeshawahi kula goli 4-0 pale Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya kufuzu. Young Africans alipaswa kushinda goli 4, alipiga mtu goli 4 na alifuzu. Lakini pia hawa bwana JS Kabylie Kabylie wanaleta madharau katika ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe tayari in the house kwenye mjengo wameshaingia visiwani Zanzibar kwenda kuchuana na kukutana na miamba wa soka Young Africans. Ikumbukwe JS Kabylie yeye hana la kupoteza, hata akipata pointi 3 kufuzu kwake uongo. Kwa hiyo kama kufuzu kwake ni uongo, basi anakuja tu kutibua mipango. Kwa hiyo dharau ni nyingi kweli kweli. Utasikia hapa maneno yao walichokiandika na walichoongea live kabisa, inadhibitisha na kudhihirisha kwamba wanawadharau Young Africans. Mimi niwakumbushe tu kwamba Young Africans wana tofauti mbili sana. Ukiona mechi wanaongea ongea sana, ujue hiyo mechi hawashindi. Ukiona mechi wapo kimya, ujue wameiweka kapuni, ina maana hiyo mechi ni blood and iron, yani ni damu na chuma, yani ndivyo ambavyo hivyo. Sasa hapa nimekuwekea mazungumzo ya kocha mkuu wa klabu ya JS Kabylie pamoja na beki wao wakizungumza, lakini pia hapa hapa utasikia namna ambavyo wakijigamba wakizungumza kuhusiana na Young Africans. Hapa utagundua hii ni dharau. Sasa Young Africans hawachekeshi wala hawabadili sura kwa kuchange plastiki, muda wowote wapo kikazi. Na ikumbuke kwamba jana ingizo jipya ambaye alisajiliwa bwana Buba Jabel alifanya mazoezi yake ya mwisho kuweza kuingia moja kwa moja. Yani unaambiwa ni mtafute mtafute. Young Africans wapo katika ambush ya kutafuta mwarobaini, yani wanatengeneza kikosi na kuhakikisha kwamba kinakuwa kwenye mfumo halisi ambao wao wana uhitaji. Sasa moja kwa moja nikukumbushe tu kwamba kabla ya kuendelea, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili wewe kwanza kupata burudani zetu. Sasa katika mfumo ambao umekuja wa kila mchezaji hata kama alicheza klabu bingwa kwao, akifika anacheza, ni mfumo mzuri sana ambao unasaidia sana. Ikumbukwe sasa our AS Faraba JS Kabylie wana ingizo jipya ambaye ni Celestine Ecua, lakini pia wana wachezaji wengi sana ambao wanawaamini. Kwa hiyo baada ya kufika katika visiwa vya Zanzibar, wamefika na mapumziko hayo, wakaanza kubeza, kuchamba umbea, wakianza kama vile wanasema kwamba tumekuja Tanzania, tumekuja kutalii, lakini pia tumekuja kushinda, tunarudi zetu nyumbani. Kwa sababu ikumbukwe JS Kabylie hii ni mechi yao ya mwisho. Kwa hiyo wanasema kwamba kama ndio mechi yao ya mwisho, ina maana wakipata pointi 3 wanakuwa na alama 6, Yanga anakuwa na alama 5, wao wanakuwa nafasi ya 3. Kwa hiyo Yanga anapambana sana kuweza kupata alama 3 ili awe na alama 8. Sasa wao, sikia maneno yao, wanasema kwamba tunachokihitaji sisi ni kutoka nafasi ya 3, lakini pia hatuhitaji kudhalilika kwenye kundi kuonekana sisi ndio wa mwisho, hali ya kuwa wa mwisho alikuwa ashajulikana mapema tu, yani hata kabla mechi za makundi kuanza, yani kwenye kundi tu tayari ilikuwa inaonyesha kwamba nafasi ya 3 ni nani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali kuweza kutoka nafasi ya 3, na tunaamini tutashinda kwa kishindo hapa hapa ugenini. Tunataka kujisafisha na kuisafisha nyota katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa sana tutayaseto mwakani, lakini huu mwaka tunataka tutengeneze heshima na tutoe mfano kwa Young Africans. Huku Young Africans Ali Kamwe akisema kwamba kuna mtu wanaenda kumtolea mfano na wanashinda kwa kishindo. Yani Young Africans Nikwambie tu kwamba wana tabia moja. Young Africans mara nyingi sana wakichukulia mechi personal, wanaichukulia kweli personal na wanaicheza kwenye mlengo wa kibingwa zaidi. Wanahitaji goli mbili tu, lakini pia Al Ahly anatakiwa kushinda. Kwa hiyo Young Africans wana imani hiyo kwamba yao watashinda na Al Ahly atashinda. Jana nilikuwa namsikia Media Alkamu anasema kwamba kuhusiana na hizo mechi zote mbili, yani ya Ahly na ya kwetu, zote tumezikusanya, tumeziweka kwenye chungu kimoja. Sasa hapo utapata tafsiri au maana halisi ya kwa nini wanajikubali na kwa nini wanajisifu sana. Yani wanasema tumezichukua mechi zote mbili hizo na tumeziweka kapuni. We take all those matches and we take them in the box. Yani ndicho ambacho wanakimaanisha kwamba mechi zote wanazicheza. Huwa Young Africans hawachekeshi. Yani ukisikia wanazungumza kitu cha namna hiyo, wewe unatakiwa utulie, uamini kwamba hawa hawachekeshagi, yani hawanaga masihara kabisa kwenye kazi zao. Inawezekana wanachokisema wako kwenye maana halisi, wanamaanisha, au wanachokifanya wanakitengenezea mazingira. I think hivyo, na ndio maana Young Africans wapo kimkakati sana. Sasa moja kwa moja wao Young Africans wameshaiandaa hii mechi kiufundi na kiufundi kiufundi zaidi. Wameshaipika na kuipakua, wanaamini wanashinda kwa sababu uwanja kwanza ni wa kwao. Visiwani Zanzibar kule ndiko ambako Young Africans ilizaliwa, kule ndiko ambako wanaamini ndiko kuna malisho mema ya klabu, kule ndiko wanaamini kwamba ndipo wazee wa Young Africans kule. Yani hiyo mechi Young Africans sio tu mechi, bali ni mechi ya kiume zaidi. Yani wanaamini kila kitu wanaweza kukifanya na kikafanikiwa kule. Yani Young Africans katika mechi ambayo anaiona itakuwa ni rahisi, ingawa inaonekana ni ngumu, ni hiyo. Kwa hiyo JS Kabylie labda hawakusimuliwa. Kama hawakusimuliwa wanaweza wasielewe nini ambacho kinaendelea, lakini ikumbukwe kwamba moja kwa moja Young Africans anaenda kushinda robo finali. Hiyo ni true and reality, haina makona kona, haina mawenge wala mawazo. Young Africans anaenda kushinda robo finali ya ligi ya mabingwa.
Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali.